Kabisa Aziza, kuna wanawake sasa hivi wana watoto 8, kuna wanawake sasa hivi wana watoto 6, kuna wanawake wana watoto 4. Wamezaa eti kwa sababu mwanaume anataka watoto wengi. Je, unaweza kuwahudumia? Yaani mwanaume ni nadra sana kumpata ambaye aliyekamilika sawa sawa na mwanamke. Kumpata aliyekamilika kila idara ni ngumu mno. Kila mtu anaishi na changamoto zake, kila mtu anaishi na vile ambavyo anavyoweza yeye. Sasa ukiwa unahitaji kupata mwanamke ambaye unahitaji akulelee watoto wako, msikurupuke. Ninyi baadhi ya wanaume hamtakiwi kukurupuka, kwa sababu unaenda kuanzisha safari yako ya maisha. Inawezekana ukaenda kubeba kitu kizito ukashindwa hata kukitatua. Na vile vile nawazungumzia tena baadhi ya wanaume ambao kila sehemu wameacha mbegu. Kila sehemu wameacha mbegu. Wakienda Madagascar tena wana mtoto, wakirudi Tanga tena wana mtoto, wakienda sijui wapi, yani kila mahali. Kuacha mbegu kila mahali si kwamba wewe nilijali ndugu yangu unabeba magonjwa. Huku umebeba watoto wana changamoto ya afya ya akili. Huku umebeba watoto ambao ndo hawa wakilala na mama zao inakuwa ni kawaida. Huku umebeba watoto ambao wakielekezwa hivi wao vichwa vigumu. Yani kila mahali unabeba changamoto, changamoto ambayo inakwenda kukififisha kizazi chako cha baadaye. Si kila mwanamke anafaa kuitwa mama. Si kila mwanamke unayemuona kwa haraka haraka anafaa kuwa mama wa watoto wako. Unapotaka kuchagua kulea watoto wako na kuingia kwenye ndoa, hakikisha unachagua aliyekuwa sahihi. Na ndio maana watu wengi huwa hawaangalii sura. Lakini kizazi cha sasa hivi, mimi nasema ukweli kwa sababu mimi mwenyewe ndo kizazi cha sasa. Watu wanaangalia sura, oh, asije kuniharibia watoto. Kukuharibia watoto kwenye sura,